Tulikuwa tunatumia cha kiporo ambacho ni chakula tulichokula tukasaza kikalala. Sasa kile tulichosaza si kwamba ndicho sasa kinachotumika, hapana. Kwa kuwa tumeshaelewa kwamba tuna tukio la kutaka kumtengenezea mtu uumbaji ili apate mtoto wa kiume. Huyu mtu alikuwa inabidi alale hapo nyumbani. Sasa chakula kinapikwa kingi ambacho kingine kinakatwa kinawekwa kwenye figa ambalo ni la kulia. Maana mtoto wa kiume tunasema anakaaga mkono wa kuume. Kwa hiyo kile kiporo kilikuwa kinawekwa kwenye figa la kulia, wakati mama amekaa anapika mkono wake wa kulia. Haijalishi ni anaangalia huku au anaangalia mashariki au anaangalia magharibi au kusini au kaskazini. Ni kile kinachotakiwa tu ni mguu wake wa kulia unakanyaga wapi na mkono wake. Tunakiweka hapo, kinalala hapo.
Naam, karibu sana. Hii ni Promover TV na leo ni siku nyingine nzuri ambapo niko na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye utakuja usikie ushuhuda wake kwa undani. Mpaka yeye kuwa mtumishi wa Mungu kuna mapito ambayo ameyapitia na safari ndefu ambayo utajifunza kupitia hiyo. Watumishi wa Mungu wako wengi sana katika maeneo mbalimbali, lakini mpaka unamuona ni mchungaji, anamtumikia Mungu. Watu wengi wanadhani huwa ni rahisi tu, lakini sio rahisi kama ambavyo unadhani. Kuna kuwa na changamoto nyingi, kuna mabonde, milima, mpaka ambapo unakuwa umefikia wewe kuitwa mchungaji. Huyu mtumishi wa Mungu leo tumemtembelea hapa Kahama katika nchi ya Tanzania na tumefika kanisani kwake hapa, ni kanisa la Baptisti liko hapa. Wewe ambaye unaangalia kupitia YouTube utaona picha hapo inaonyesha kanisa hili, lakini wewe ambaye unasikiliza kupitia audio peke yake utakuja kupata maelezo zaidi, kanisa liko wapi, linaonekana vipi na mengine mengi. Kwa hiyo karibu sana uweze kusikia kwa undani kuhusu ushuhuda wake na safari yake ya utumishi. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax, unaweza ukamuita Pastor Nego. Karibu sana tuweze kuongozana mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati, na ninaamini utabarikiwa sana sana. Mtumishi wa Mungu ambaye nimekueleza ndio huyu hapa, tuko naye katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima, huduma inaendaje?
Ni njema. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea.
Hebu tueleze kwa ufupi kuhusiana na ili kanisa mahali hapa ambapo tupo panaitwaje, na ili kanisa linaitwaje mahali hapa, jinsi ya kufika pako. Hebu tupatie picha pia.
Mahali hapa panaitwa Mongoro katika mtaa wa Masankuroni. Hapa ndipo kanisa hili lilipo ambalo ni la Kibaptisti.
Okay.
Hapa Kahama.
Kahama mjini.
Ndiyo. Ndiyo.
Tupatie kwanza jina lako tukufahamu, unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Ernest Chacha Mtatiro, ingawa huwa kuna jina ambalo nalitumia linalokuwa ni maarufu, naitwa Eri Chacha. Hilo ndio jina langu nalotumia katika utumishi.
Sawa.
Ndiyo, ndiyo.
Tutakuja tuzungumzie baadaye kuhusu hili kanisa kwa ujumla, lakini kwa sasa tunataka tufahamu kuhusu historia yako ya utumishi mpaka leo ni mchungaji. Mimi umenisimulia kidogo hapa, nimeweza kusikia, lakini natamani pia hata huyu ambaye anafuatilia sasa uweze kumsimulia ili aweze kusikia safari yako ya utumishi. Karibu sana.
Naitwa mchungaji Eri Chacha ama kwa jina jingine Ernest Chacha Mtatiro. Niko mahali hapa Mongoro, Kahama mjini, mtaa wa Masankuroni. Maisha yangu kabla ya kumpokea Yesu Kristo. Mimi nimezaliwa katika familia ya jamii ya Kikurya, lakini wakati nilipofikisha muda wa miaka 10 2001 hivi, ndipo wazazi wangu waliweza kunieleza jinsi ujauzito wangu ulivyoweza kuwa kabla sijazaliwa. Waliniambia kwamba ujauzito wangu ulichukua takribani miaka 2, na ilipotimia miaka 2 nilizaliwa nikiwa nimeshikilia vijiti mkononi, ambavyo vile vijiti kwa kulingana mazingira ya familia niliyozaliwa ilikuwa ni familia ya kiganga. Kwa hiyo na mimi ni mzaliwa wa kwanza katika familia ile ya baba. Hivyo nilikuwa nimezaliwa na hivyo vijiti, nikiashiria kwamba mimi ndio nitakuja kuwa mrithi katika mambo yale ya familia ile. Nilifika katika umri wa miaka 11 hiyo 12, baadaye walikuja watu wakiandikisha habari ya watoto kusoma. Maana nilipozaliwa, kwa kuwa walitambua wazazi wangu niko katika ile hali, hawakuwa na haraka ya kutaka kuweza kunisaidia ili wala niweze kusoma. Hivyo walijua mimi ni mmiliki wa kazi zile za miungu. Ndipo wazazi wangu waliniambia ya kwamba wewe utakuja kuwa mlisi katika familia hii kwa ajili ya kutumikia mambo ya uganga, na ulizaliwa ukiwa na vijiti viwili mkononi ambavyo vinaashiria ni dawa. Hivyo sasa wale watu walivyofika kwa ajili ya kuandikisha ili niweze kusoma, mpendwa, kitu kilichofanyika mpaka mimi leo hii nakishangaa, lakini najua Mungu ni muweza. Nilisoma kwa ndani ya mwaka mmoja. Niliingia shule ya msingi nikaanza darasa la kwanza kwa muda wa wiki 2, nikaonekana kwamba nina ufahamu, nikapelekwa darasa la pili. Darasa la pili napo nikaenda kama wiki 3 hivi, napo nikahamishwa. Lakini nilipokuwa nikiingia pale darasani nilikuwa nikifika nasinzia kwanza kama dakika 2, baadaye ndio naendelea na mambo mengine ya shuleni. Lakini katika kusinzia kwangu huko najikuta nimeonyeshwa mwalimu atakuja kufundisha nini, atakuja aseme nini. Kwa hiyo mimi anapofika nimeshaelewa kila kitu ambacho mwalimu anataka kukizungumzia hapo darasani. Kwa hiyo takriban ya mwaka mmoja nilijikuta mimi tayari nimeshafika darasa la 7, na nikifanya mtihani ninalingana na wale waliokwisha kusoma. Baada ya kumaliza hayo masomo nikawa nimepasi, nikawa mtu wa 6 kwenda sekondari. Nilipofika sekondari, wiki ya kwanza niliugua macho pale sekondari, nikarudishwa nyumbani. Hata ukiangalia macho yangu ni mekundu. Niliporudishwa nyumbani, baadaye tena wiki 2 nikarudishwa tena shuleni. Shuleni tena hali ikaendelea ikawa ile ile. Hatimaye walimu wakasema huyu hatuwezi kuishi naye kwa sababu kama haoni hawezi kusoma. Nikarudishwa nyumbani. Niliporudishwa nyumbani nilisikia sauti ya miungu ikiniambia kwamba wewe tulishakuchagua kuwa ni mtu wetu ambao utafanya kazi katika ukoo wenu wote, na watu watakuja wenye shida kupitia mambo yao utawasaidia. Wakati naisikia hiyo sauti ilikuwa ni usiku. Basi kulikucha asubuhi nikawaeleza wazazi wangu kwamba nimesikia hivi na hivi, wakasema kama tulivyoweza kukuambia ndivyo ilivyo, lakini kwa kuwa serikali naye inabana kwamba watu wasome, tukaona tukupeleke usome, lakini tulijua kabisa wewe utakuja kuwa kiongozi katika habari ya wakurugenzi ambao ni hiyo mizimu. Basi baada ya siku hiyo kupita, nilikaa kama siku kadhaa, nikasikia tena mizimu inaniambia unatakiwa uvae vazi la kimizimu ambalo ni la ukubwa. Kwa jina la asili naitwa Mwita. Wewe kama Mwita ambaye ni mtangulizi wa kwanza, unatakiwa uvae nguo ambayo itakuwezesha sasa kufanya kazi za kikubwa. Kulipokucha asubuhi, mambo hayo yote yanatokea usiku. Kulipokucha asubuhi nilimueleza baba, baba akasema mueleze bibi yako kizaa baba sasa. Nikamueleza, akasema nguo hiyo anayosema kwenye asili ya jina uliloitwa hilo Mwita, alikuwa anavaa nguo ambayo ni ngozi sasa ya mbuzi ambayo ina madoadoa meupe na meusi. Hivyo walienda wakanunua mbuzi ambaye ni wa kiume beberu, yani ila dume ambaye amekwisha hasiwa.
Beberu kabisa.
Wakamchuna ile ngozi wakaianika, alafu wakaipaka mafuta.
Na ile nyama yake au ule mwili wake tulienda kuulia kwenye njia kuu, hii njia panda hizi, hii inaenda huku na hii inaenda huku. Tukawa tumemaliza, tukarudi. Baada ya wiki mbili nilivalishwa lile lingozi ambalo sasa ni nguo ya kimizimu. Baada ya kumaliza kuvalishwa hiyo nguo ambalo ni lingozi hilo sasa, habari ya kuotaota ndoto, kusikia sauti ilikata kwanza. Nikaendelea, nikatulizana, lakini na muda huo sijaoa. Nikakaa hapo kidogo kama miezi kadhaa, sauti tena ikaja, sikumbuki miaka sasa inaenda ni mingapi. Ikaja na niambia, sasa kuna watu nahitaji uanze kufanya kazi rasmi kwa sababu umeisha pewa ile ngozi. Na ile ngozi ambaye ni ile nguo sasa, kumbuka hiyo nguo nimevalishwa si kwamba na baba na mama tu. Kuna waganga ambao waliletwa ambao sasa wako rasmi kwa ajili ya kumuvika mtu ili aanze kufanya kazi kama ya kwao. Kaambia umeshavalishwa ngozi na unaweza ukafanya kazi, lakini unahitaji sasa uzinduliwe kazi namna ya kufanya. Hapo nililala tena nikaota, nikaambiwa kuna watu, vitu ambavyo viko pale nyumbani ambavyo vinahitajika sasa kuhudumiwa. Na kwenye familia yetu au ukoo wetu wa Kikurya tuna miungu ambayo tunaiita chura, ambayo kwa Kikurya inaitwa Ibikerembwe. Sasa wale chura wako aina tatu. Aina ya kwanza ni chura ambao ni wakubwa weusi, wenyewe walikuwa wanakaa karibu na geti. Sisi huwa tunajenga nyumba ambazo zinakuwa ni za mviringo, lakini zinajengwa kwa kuzunguka kama mzunguko. Sasa baada ya huo mzunguko tunaacha ka sehemu ambako inakuwa kama ni geti ya kuingilia nyumbani. Baadaye tunatengeneza miti ambayo inazunguka fensi na yenyewe inafika pale kwenye zile nyumba, inaachiwa pale, inakuwa inafungwa. Sasa wale chura awamu wale wa kwanza, wale ni wakubwa wale ambao ni weusi, walikuwa wanakaa pale karibu na geti. Hao walikuwa wanaitwa chura wa usalama, ambao ni walinzi katika mizimu. Nikaambiwa sasa nianze kuwahudumia hao, na wengine walikuwa katikati ya uwanja, hao walikuwa wanaitwa chura mizimu ya baraka, na wengine walikuwa kwenye nyumba ya baba ambayo yeye hiyo nyumba ndio anafanyia kazi. Ilikuwa ina milango miwili, ila ni ya mviringo na yenyewe. Ndani ya ile nyumba kuna nguzo ambayo inashikilia muhimili wa ile paa kwa kuwa ni ya mviringo. Ndani ya ile nguzo imejengelewapo tena nyumba nyingine kwa ndani, ambamo humo ndani sasa kuna karo ambamo wale chura, miungu chura wanaishimo. Lakini pia na kule nje kuna kanyumba ka mviringo, na kenyewe ndani ya kale kanyumba kuna karo ambalo chura wanaishimo, na pia uwanjani katikati pia wale chura wa baraka wale na wenyewe pia hivyo hivyo, mtindo ni mmoja. Sasa nikaambiwa nianzie mahali pale kutumika kama mlisi wa familia ile katika mambo ya kiganga. Sasa nilipoambiwa hivyo, hiyo ilikuwa ni usiku, nikaamka nikawaambia wazazi wangu, wakasema kama amefanya hivyo ni vizuri, maana tulikuwa tunateseka kuwahudumia sisi wenyewe. Basi walinikaliza wakaniambia hapo natakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Nikakariri yale maneno, nikaanza sasa kuwahudumia wale chura vyakula vyao. Nilipoanza kuwahudumia vyakula vyao, chakula nilichokuwa nakula ni unga wa mtama na ulezi.
Chakula gani wanakula sasa?
Lakini mbali na hapo walikuwa wanatumia chakula kuchimba udongo ulioko mbugani ambao ni mweusi, unakuta kuna wadudu wamo wanajivuta, kama sio weupe, kama wana rangi kama ya nyekundu, sio nyekundu, sijui ndio vyambo wanaita hivi. Sasa nikawa nachimba ule udongo na kuja nadondosha mule, wanatumia hicho chakula hao wadudu na huo mtama, unga wa mtama nilikuwa nausaga kwenye jiwe, maana walikuwa hawatumii ambao umesagwa kwenye mashine, nilikuwa nasaga kwenye jiwe. Nilifanya hivyo na wahudumia. Sasa wale kazi ya wale chura waliokuwa kwa, tunasema chura wa usalama, masaa yote ambayo tuko pale nyumbani, ikiwa mtu mgeni hajaja mahali pale, chura wale huwa wanalia, wanakuwa wanalia kwa kupokezana. Ila ikitokea kuna mtu ambaye amekuja mazingira yale ni mgeni, hayuko kwenye familia ile, chura wale hunyamaza.
Hiyo ni ishara ya kwamba kuna watu au kuna mtu amefika pale ambaye sio wa mazingira yale, na kama hajaambiwa karibu wataendelea kunyamaza masaa yote, ila akiambiwa karibu wanakuwa wanalia sio kama mlio wa kwanza, wanakuwa wanalia kwa mfululizo bila kupokezana. Basi unaelewa kuna mtu yuko hapa tayari ambaye yeye sio mwenyeji wa mahali hapa, kwa hiyo yupo na anaendelea kuwepo.
Wale vyura ni kama wangapi sasa wale kwa idadi?
Ni wengi, maana wanazaliana. Unakuta kuna vyura wa kike na wa kiume, lakini katika kuzaa kwao unakuta wanazalia kwenye ukingo wa lile kalo. Yale mayai hayakai ndani, yanakuwa yanatanda kwa juu. Kwa hiyo ni wengi, sio wachache. Lile karo sasa wanapokuwa wamekuwa wamezidi kuwa kwenye idadi ya kukaa mle, huwa wanatoka nje. Kwa hiyo tunaelewa kwamba mle ndani wanabana, tunaliongeza karo na kupanua ile nyumba. Sasa wakishafanyika hivyo, sasa mimi nilikuwa napeleka chakula kwa siku mara tatu. Inaweza nikapeleka asubuhi, ile asubuhi saa 11 naenda kusemea hapo na maneno ambayo nilikuwa nasema miungu chura, naendelea kuambia kuwaomba akitokea mtu yeyote anayefika hapa bila ambaye sio mwenyeji hapa, naomba muwe mnatujulisha mapema, msije mkajisahau. Kwa hiyo manake akikanyaga tu getini tu wananyamaza. Basi naongea maneno na wapa chakula, lakini pia mchana kama itakuwa imetokea taarifa kweli mtu akaja, na washukuru kwamba nashukuru kwa ulinzi wenu, maana nimeona maneno yenu yanaendelea vizuri. Na jioni pia hivyo hivyo. Sasa kuna chura wale waliokuwa katikati ya uwanja, wale walikuwa wanatumika baraka. Baraka ilikuwa inakujaje? Maneno ni yale yale. Wao ikiwa mtu wa familia na ambaye ni yuko nje ya familia, yani mgonjwa sasa, kwa sababu ni familia ya kiganga, akiwa amekuja anasema anahitaji abarikiwe. Alikuwa anakuja, kuna mavibuyu fulani ambayo huwa ni makubwa, anaweza kalingana mpaka na dumu, na hayo huwa tunatumia kwenye ngoma zetu za asili kuyapuliza, tunaita ngoma ya lirandi. Sasa nilikuwa nikichukua kidogo saizi yake ndogo na yapasua katikati na yakausha na yaosha vizuri. Hayo ndio nilikuwa nikitumia kuchota yale maji. Yule mtu aliyokuja anahitaji baraka sasa abarikiwe, anasimama kwenye karo pale, ule kuna mfereji ambao ulikuwa nikimiminia yale maji kama namuosha, yanarudi mule kwenye karo. Nikiwa nikimuosha namuuliza unataka ubarikiwe kwenye nini? Anaweza akaja pengine ambaye anataka abarikiwe kwenye shamba, anataka abarikiwe kwenye mifugo, anataka abarikiwe kwenye biashara. Sasa ikiwa ni biashara, namumwagia yale maji, nasema kwamba nyinyi miungu chura. Sasa kwa lugha yangu nilikuwa naita nyinyi venye bakoro vikerembwe, naomba mumsaidie huyu mtu, yani nyinyi chura, miungu chura, naomba mumbariki huyu mtu katika maeneo anayeyataka. Kama ni ya ng'ombe, naomba ng'ombe wazaliane sana, naomba ng'ombe watakapokuwa wamebeba mimba, mimba zao zisije zikaporomoka. Naomba ng'ombe zake akipeleka mnadani, basi yule mteja anayekuja kuongea naye, bei atakayomwambia miungu chura, naomba atakapoitamka yule mteja asije akasita wala kuomba apunguziwe. Basi nilipokuwa nikitamka hivyo, anaenda. Mpendwa, nachotaka nikwambie, miungu pia wana baraka, isipokuwa sio za kudumu. Nilichojifunza baada ya kuwa nimeokoka sasa, nimempokea Yesu, nilichojifunza na kuona baraka ya Mungu na miungu. Miungu ni kweli wana baraka, walikuwa wakizaliana, lakini baada ya takribani miaka mitatu ilipokuwa ikiisha, yule mtu alikuwa akirudi. Alikuwa akirudi anasema, tangu nimekuja hapa ng'ombe wangu walikuwa kweli hawazaani, ila mbeleni nitazungumza baada ya kuwa nimetumiwa sasa na miungu hiyo, nilianza kuonyeshwa na madawa.
Kwani mkuu unasema kabisa miungu ama mnawaita Mungu au mnawaita jina gani?
Tulikuwa tunatumia Mungu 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 Bikiremo kwa sababu ni wengi.
Mungu.
Yani Mungu Mungu chula au Mungu vyula, kwa sababu ni wengi, sio mmoja, ni wengi.
Na ndio maana tunasema sisi huku kwenye Ukristo tunasema Mungu ni huyu, ni mmoja, ila kule tunasema miungu, Mungu ni wengi. Sasa nilipokuwa nikiwataja pale, wanasema sasa kirudi, anasema tangu nimekuja hapa nimemaliza miaka mingapi? Mitatu. Kwanza ule mwaka wa kwanza ni kweli ng'ombe wangu walizaa kwa wingi sana, lakini walipozaa kwa wingi, walipofika mitamba au vidume vya kati kama kulimia katikati, niliuza kwa bei yoyote niliyokuwa nikitamka, nilikuwa napewa. Na baada ya miaka mitatu kuisha, nimeshangaa ng'ombe wangu mimba zinaporomoka, nimeshangaa kunakuwa na vifo vya kushtukiza kwenye mifugo. Kwa hiyo nimerudi sasa tena, unifanyie ulivyofanya ili wafanye nini? Waendelee kuzaa. Sasa ndio maana nimesema kwamba yani Mungu akibariki kwenyewe hakuna shida, hakuna tena sijui kuna mkato, yani hakuna baraka ya kukata, ila kwenye miungu kuna baraka za kukata.
Baraka za kudumu
Nimetoka kwenye eneo la kazi za miungu hili, naenda Mungu wa ndani. Mungu huyu alikuwa ni Mungu wa afya, chura, wale chura waliokuwa ndani ya nyumba ile ambayo imejengwa kwa mviringo, lakini ndani yake sasa kuna nguzo moja, na ndani ya ile nguzo, katikati ya ile nguzo tumejenga nyumba ambayo inazunguka na yenyewe ina milango mingapi? Miwili. Kwa nini ina milango miwili sasa, alafu na kazi yake wa kazi ya wale miungu wa ndani wenyewe? Hii nyumba mlango wa kwanza ulikuwa ukiingiamo unataka kupata afya. Mtu aliyekuwa na huyu, kumbuka huyu miungu wale vyura wa kwanza ni kwa ajili ya ulinzi, alafu vyura wa pili ni kwa ajili ya baraka. Hao wako nje na katikati ya uwanja. Sasa tunakuja ndani ya nyumba ya mzee sasa, ambaye ndiyo mganga mwenyewe. Sasa mlango wa kwanza ni mgeni kuingilia, amekuja akiwa na matatizo yake. Sasa anapoingia hatakiwi tena kutoka kwenye kurudia ule mlango alioijia tena. Sasa alipokuwa akifika mule, wale miungu chombo cha kutumia ni kile kile, ila sasa chenyewe hakijapasuliwa, chenyewe kina mdomo mmoja na kimetengenezwa kwa kurembeshwa na ngozi, na huyu ngozi ni wa kenge na ngozi mwingine ni wa mbuzi yule mwenye madoadoa, ambaye sasa nilivalishwa kule mwanzoni kule kwamba nianze kazi. Sasa ndio natumia kuchota kwa kudumbu, kwa kuzamisha, alafu maji yanaingia ndani. Sasa anasimama huyu mtu, ninamuuliza sasa kwanza, nakaa naye na hojiana naye. Lakini kuna mwingine ninaambiwa kabla hajafika kwamba kuna mtu anakuja anataka afya. Ila hili swala la kuambiwa lilikuwa linatumika wakati wa usiku nimelala. Ndio naambiwa kwamba atakuja, pengine ni wa kike, pengine ni wa kiume, pengine anakuja ni wa kiume lakini ana mtu sio yeye, ana mtu aliyemleta ili apate afya. Na kwenye ndoto.
kwenye ndoto naambia.
Na wakati huo nikishaonyeshwa naambiwa maneno ya kuongea, atakuja huyu atakueleza hivi, lakini wewe utaongea hivi. Kwa hiyo inaweza nikakaa kuanzia nikiamka siku hiyo nimeambiwa hilo neno, ninaamka mwili umechoka choka, kama vile sasa nimefanya kazi usiku ngumu. Ila ile sauti ya ile niliyokuwa naisikia wakati wa ndoto ninaisikia mpaka sasa, si kwamba nimeisahau, naielewa kabisa. Ile sauti sasa aliyokuwa ananiambia, walikuwa wananiambia watu tofauti, yani jinsia tofauti. Kuna jinsia ya kike, kuna jinsia ya kiume. Ila hii jinsia inakuja kulingana na mtu anayekuja kutaka hiyo afya. Ikiwa ni wa kiume, ni binti, sauti nayosikia ni ya kike ambaye sio mzee, mwanamke ambaye sio mwenye umri, kulingana na yule mgonjwa. Na ikiwa ni wa kiume, kama ni kijana, nitaisikia sauti ya kijana kulingana na yule mgonjwa. Na ikiwa ni wa kiume mzee, na yenyewe ni hivyo hivyo, wa kizee na wa kike ni hivyo hivyo, mama mtu mzima. Na wakati mwingine anapokuwa naongea namuona yule mtu, sio huyu anayeniambia, namuona yule atakaye kuja. Sasa napoamka najikuta nimechoka, nina hali ngumu, ila baada ya mtu yule kuja, anaweza akachukua siku mbili au tatu. Anapokuja na hizo siku zote kabla hajafika niko kwenye hali ya nini? Ya kuchoka. Ila nikisha Akishakuja sasa nikamhudumia ambavyo nimeelekezwa, mwili wangu unafanya nini? Unaachiliwa, unakuwa huru. Yaani kule kuna mizigo ambayo naibeba sasa, kweli uonyesha kwamba umevalishwa kuwa mkubwa. Sasa nilikuwa nikitumia ule nani kumimina karo, lilikuwa na mazingira yale yale ya ile hali ya yule miungu wa baraka. Anasimama kwenye karo lile, kuna ngazi, na zile ngazi kutoka pale ninapomwogeshea kuna kamchirizi kanakorejesha nini maji yale mule ndani. Sasa nilipokuwa kama ni ngozi, mfano ugonjwa wa mapele, pengine anasikia na pia anakuwa na mwasho ndani au maumivu ndani, ninaosha kulingana nilivyoelezwa au yeye kunieleza. Hii ilikuwa inajitokeza mara chache ni kuambiwa, ila mara nyingi ni kuhojiana na nani, na yule mlengwa husika. Basi naosha na kulingana, naongea jinsi alivyonieleza anavyoumwa mara 7. Nikishamwosha mara 7, baadaye namwambia atoke kinyume nyume, sio kwa kuangalia uso. Anatoka kinyume nyume, anaenda. Huyo ni mgonjwa. Na anapoenda akifika akigeuka, kumbuka aliijilia ile nyumba ina milango miwili. Anapoingia harudii ule mlango tena aliyoijilia, anarudia huu mlango, anatokezea huu mlango wa huku. Na anapotoka hapaswi kuaga, anapaswa kuondoka hivyo hivyo bila kuaga. Ila malipo yake sasa, wakati huo ni kwenye mwaka 99, 98, malipo ya kwanza ilikuwa ni kuweka shilingi 5 au shilingi 20. Ila baada ya kufika kaona yale matokeo, ndipo alikuwa anapaswa kuleta sasa, kama ni mwanaume alipaswa kuleta ng'ombe 3 au ng'ombe 7, ila wawili wanatakiwa wao wakubwa ambao wanabeba wale ng'ombe wadogo, na sio wadogo wenye afya ya mgogoro. Ni ng'ombe ambao wameshiba. Maana Mungu wetu sio wakondefu, Mungu wetu ni wanene, na tunawahesabu kwamba wana afya, maana wakiwa na afya ndio wanaleta baraka. Kwa hiyo alitakiwa kuleta ng'ombe wazuri walionona.
Walionona
Kwa muda huo Makisai aliyokuwa analeta Makisai alikuwa anauzwa kuanzia 30,000, 98 hiyo 99, 30, 40,000. Wengine hao walikuwa wanatembelea 10,000 na 13, 15, hivyo hivyo. Sasa ndio anakuja kama ndio gharama ya kutibiwa kwake. Lakini pia zabihu hiyo.
zabihu.
Lakini pia kuna wengine ambao walikuwa wanakuja, huyu alikuwa ni mgonjwa. Kuna ambaye alikuwa anakuja anataka pengine atibiwe kwa namna zake anavyotaka, ilikuwa inaendana na shida yake ilivyo. Nilifanya hiyo kazi kwa muda mrefu ya kuhudumia hiyo miungu kwa mara ya kwanza. Baada ya hiyo miaka kupita, sasa sikumbuki, imekuwa ni muda mrefu, maana hata nilikuwa sijui mwaka umeisha au haujaisha. Niliishi maisha hayo ya kutokujitambua, yani vyovyote vile mimi nikienda sokoni naenda labda nikufika na kununua kitu na kurudi, na haitakiwi niende kwa usafiri. Nilikuwa niende hivyo hivyo na nisivae viatu. Takiwa niende kwa miguu peku hivyo.
Na ulikuwa unakaa peke yako tu kwani?
Sijaoa, niko nyumbani. Nahudumia, niko nyumbani, sijaoa. Kwa labda nikiagizwa kitu natakiwa niende. Pengine kuna mtama wakati mwingine ulikuwa unatuishia, maana ni wakusaga na inatakiwa uende mwingi. Kuna wakati mwingine nilikuwa naenda kununua chakula, kwa hiyo inatakiwa nikibebe niende kununua nikiwa miguu peku, alafu nijitwishe, aiza mtu mwingine akibebe kwenye baisikeli. Wakati baisikeli kuwepo ni Phoenix, abebe alete nimpe hela, lakini mimi haitakiwi nitumie ile baisikeli. Nilifanya hivyo. Baada ya kumaliza hiyo miaka na muda, ndipo sasa baba alikuwa anatumika kwa hali ya uganga. Wakati mwingine sasa hali kwa kuwa mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ile na nimezaliwa nimeshikilia dawa, sasa nikaanza kuchukua nafasi ya baba. Aliumri sasa umeisha, na yeye amezaliwa mwaka 1950. Sasa umri umeanza kwenda, kazi zinaanza kuhamia kwangu. Kwa hiyo mgonjwa akija, nilikuwa naambiwa muda mwingine nimtibu moja kwa moja mimi kama mimi, au nimuelekeze baba amtibu na dawa ipi. Nilikuwa nalala naota. System ni ile ile ya kuota au kuisikia sauti.
Kwamba kuna mtu anakuja pengine hazai mwanamke. Mara nyingi wagonjwa wengi walikuwa ni wanawake. Wanawake walikuwa wengine wanakuja wanataka dawa za upendo, wengine walikuwa wanakuja wanataka dawa za kuzaa, wengine wanazaa lakini wanataka wazae mapacha au wanataka azae jinsia. Mwingine anazaa watoto wa kike tu, mwingine anazaa watoto wa kiume tu. Kwa hiyo naonyeshwa au naambiwa kuna mtu anakuja, utamwambia baba yako amtibu, anahitaji hili, na atachuma mti fulani na fulani ambao utampelekea azae hivyo, na masaa ya kumpa hiyo dawa itakuwa wakati fulani, na anayepaswa kumpa dawa akiwa anakuja anataka mtoto wa kiume, anayempa dawa ni mtoto wa kiume. Na ile dawa nilikuwa naonyeshwa sio mti wa kusema ni mti wa kuota mkubwa. Ni mti ambao ni miti ambavyo vinalanda kwa chini, havikui kwenda juu, vinalanda kwa chini. Naenda na muelekeza yule mtoto au baba, mti ni huu hapa. Maana yake na yeye hauelewi ule mti. Mimi sasa ndio nimeelekezwa. Yani kuna vitu vingine, yani pale kwenye kutibu mtu atibu kwa akili zake. Ingawa kuna mtu anayetibu kwa akili, anaweza akaja pale akakaa akafundishwa. Kama hivi nikakufundisha bwana, ikiwa unataka kumtibu mwanamke anayetaka kuzaa mtoto wa kiume, dawa hii hapa, anaiona. Kwa sasa hivi anachokifanya anaipiga picha, anaifotoa picha, anaenda anaitoa, anakuwa anauona ule mti. Sasa ila mara nyingi zaidi anayetumia mizimu kweli kweli sio kuekiti. Ndivyo ilivyo nafikiri hata kwenye kazi ya Mungu kuna wanaoekiti, lakini kuna utumishi moja kwa moja wa direct. Mfano hiyo mbinu ambayo nilikuwa nikiitumia huko baada ya kuitwa Kristo, ingawa bado sijaja jinsi nilivyoitwa, baada ya kuitwa na Kristo, wakati mwingine huwa ninaonyeshwa kundi lako. Yani niseme tu kwamba shetani anatumia karama ambayo Mungu ameshaweka kwa mtu, anaibadilisha ni inakuwa ya kwake. Sasa nilipoitwa kuja kwa Kristo, pia wakati mwingine mpaka sasa ninaweza nikaonyeshwa kanisa lilivyo. Nakupa sasa, baada ya kuwa tumeitwa kutoka kule, nimetoa leo kule, sasa mbinu ile ilikuwa inatumika pale, ninaweza nikaambiwa moja kwa moja kanisa leo kuna wagonjwa na wagonjwa hao wana nani hii, wanahitaji hili. Mfano sijui, naweza niongee tu, kuna mtu ametoka hapa anasumbuliwa na kuangwa kichwa. Wakati mtumishi wa Mungu anamuombea hapo, nikaonyeshwa kabisa anasumbuliwa na kuangwa, huwa na kichwa kinywele zinasisimuka. Ila sasa kwa kuwa nilikuwa sijafunguliwa kumhudumia, niliacha. Sasa hivyo ndivyo hivyo nilikuwa naonyesha kwamba huyu anahitaji ahudumiwe kwa kufanywa hivi. Kumbuka baba hajui. Sasa narudi kwenye eneo, baba hajui. Kwa hiyo inatakiwa nimuelekeze, na nimeshaambiwa nimuelekeze. Ila mwanzoni na yeye alikuwa anaelekea kulingana na mtu anayekuja. Sasa namwambia baba, kuna dawa hii utaifanya hivi ili huyu mtu apate mtoto wa kiume.
Kwa ni karama tu zinatofautiana, yaani shetani anaiba tu hizi karama.
Yaani kiuhalisia, kama sio yule mtu wa kuiga, ni karama. Mfano huyu mwimbaji ikiwa hajaitwa kuja kwa Mungu, kwa Yesu Kristo, ataimba maneno ya kidunia. Ila akiitwa, yani siku hiyo namkiri Yesu Kristo, siku hiyo hiyo tayari anaanza kuimba habari za Mungu. Saa hiyo hiyo hana kwamba ajifunze nini, ila yeye anasomewa Biblia. Anaposomewa Biblia au ujumbe unakuja, anaanza kuimba, na ukisikia anachokiimba, anachokiongea ni maneno yanayohusu utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo naambiwa kabisa kwamba wewe utachukua hii dawa. Ile dawa ilikuwa inatumika kama nataka azae mtoto wa kiume. Nirudi sasa eneo la pili ili msikilizaji na mtazamaji ambaye pengine anataka kupata vizuri hiki kitu. Nilikuwa natumia mtoto wa kiume, kama ni wa kike ni wa kike, alikuwa anapewa kwa kupitia kiporo kilicholala
Chakula.
cha ugali ambao tumekula tumesaza. Sasa kile tulichosaza si kwamba ndicho sasa kinachotumika, hapana. Kwa kuwa tumeshaelewa kwamba tuna tukio la kutaka kumtengenezea mtu kumtengenezea mtu uumbaji ili apate mtoto wa kiume. Huyu mtu alikuwa inabidi alale hapo nyumbani. Sasa chakula kinapikwa kingi, ambacho kingine kinakatwa kinawekwa kwenye figa ambalo ni la kulia. Maana mtoto wa kiume tunasema anakaaga mkono wa kuume. Kwa hiyo kile kiporo kilikuwa kinawekwa kwenye figa la kulia wakati mama amekaa anapika, mkono wake wa kulia, haijalishi ni anaangalia huku au anaangalia mashariki au anaangalia magharibi au kusini au kaskazini. Ni kile kinachotakiwa tu ni mguu wake wa kulia unakanyaga wapi na mkono wake. Tunakiweka hapo, kinalala hapo. Sasa kesho asubuhi saa 11 kabla hajasalimiana na mtu yoyote, yule mtoto wa kiume anaenda na kichukua kile kiporo. Lakini turudi nyuma kidogo, kiporo sio cha aina ya chakula ya ugali wa mahindi, hapana. Kiporo kilikuwa kinatumiwa kwenye ugali, unga wa mtama.
Unga wa mtama. Na ni lazima iwe ni ugali, sio chakula kingine.
Lazima uwe ugali. Lazima uwe ni ugali. Na siku hiyo mnalazimika familia ya kiganga kutumia chakula cha ugali wa mtama. Kwa nini? Isiwe vyepesi ule ugali mtama, kiporo kilicholala, ule ugali unakuta ni umekakaa kweli kweli, ni mgumu, na inatakiwa aumeze mara moja tu, na aumeze kwa kustarehe, asiumeze kwa kuonyesha sura kwamba ni hali ngumu. Aumeze kwa furaha, maana anataka ampokee mtoto kwa furaha. Unaona sasa, kwa kweli tumshukuru Kristo tuliookolewa. Kuna ghadhabu unataka, lakini kuna ghadhabu, yani kuna utumwa ndani yake. Muda huo anapewa kiporo hiki na yule mtoto wa kiume. Mtoto mwenyewe yuko uchi, na yeye mhusika anayepewa ugali ule au ile dawa, na yeye yuko uchi, na mimi mganga nipo nyuma ya yule mtoto, ila mimi nimevaa nguo, wao wawili wako uchi. Sasa anapewa ameze kwa kustarehe. Ikiwa atameza kwa kusita, kwa kusisinyaa sura, hilo zoezi limeahirishwa, halitawezekana. Inabidi tena kesho yake tuanzishe, sio siku hiyo hiyo. Basi akimeza kwa furaha, mimi huku mzinga ulikuwa unasimama. Ndugu mpendwa katika Kristo, kwa kweli kwa shetani kuna vituko. Basi ukisimama namwambia mama, tayari wewe sasa unapaswa kurudi nyumbani, ila sharti ni lile lile. Anapotaka kuondoka lazima aweke shilingi 5 au shilingi 20, maana kumbuka hiyo ni miaka hiyo. Shilingi 20 au shilingi 5 kati ya hizo hela mbili ya sarafu, sio noti.
Ya sarafu.
Akishaiweka hiyo, akienda nyumbani, haijalishi amesafirije, ametoka wapi, sharti mpaka afike nyumbani ndio arudishe shukurani. Sio bure bure. Shukurani ipo. Kama alikuwa anataka mtoto wa kiume, lazima alete ng'ombe wa kiume dume, ambaye kwa muda huo tulikuwa tunauza 45,000, 50, amlete sasa, aletwe. Na kama hataweza kumleta kutoka kule nyumbani, afike eneo la mazingira ya pale tulipo, anunue huyo ng'ombe, amlete, anamswaga. Hata kama sio yeye, ila mizimu inajua amenunuliwa na analetwa kwa ajili ya nani? Ya yule mtu.
Na inakuwa ni baada ya kuwa ameshajifungua ama akifika tu nyumbani.
Akifika tu nyumbani,
Kwa anakuwa na imani kwamba tayari amepokea mtoto.
yani pale naambiwa, kwa sababu kale kajamaa kangu huku chini kakinyenyuka, huo ni uhakika, manake nimezini naye mimi. Kwa hiyo tayari hiyo mimba imeshaingia moja kwa moja, na ndio maana anatakiwa ameze kwa furaha ili asionyeshe ukakaa. Akionyesha ukakaa huku chini, mimi hakuna mawasiliano ambayo yanapelekea muunganiko pale. Yani kitu chochote kile ili kifanye kitu mpaka kuna muunganiko. Hata kwa ili uwe mtumishi mzuri kama mchungaji, lazima kuna muunganiko wa Yesu Kristo kuja kwako. Yani kuna salio linaloruhusu. Kwa hiyo na kwa shetani pia, ili ukubalike lazima kuwe na muunganiko. Kwa hiyo pale tayari kitu kimesha umbika kule.
Kwa hiyo lazima alete tu moja kwa moja kwa imani kabisa.
Hiyo ni lazima alete. Ila baada ya kujifungua sasa, hiyo ni shukurani, sio ndio malipo. Hiyo ni shukurani. Na hiyo ng'ombe inapoletwa shukurani, inatakiwa niichinje au niuze niende kuwanunulia wazee walio kuanzia miaka 45 ambao mvi zimeanza kuonekana na wameshazaa tayari na wao watoto wa kiume. Ninunue pombe tunywe nao mahali pale.
Tunanywea kwenye mikenge, sio kwenye vikombe. Tunatengeneza chungu, tunaenda tunaandaa kama ni kwenye kilabu, mahali ambapo wananywea pombe. Basi zamani kulikuwa na vilabu hivyo, lakini kulikuwa na viungu vikubwa lilikuwa limetengenezwa, wanaweka mumo pombe ambayo imechanganyikana na hiyo ule unga wa mtama na ulezi, imevundikwa, imekuwa machicha kwa lugha yetu ya Kikule tunaita machicha. Sasa tunachomeka mle mikenge, tunakunywa sasa, tunajipongeza kwa sababu tutakuwa tumeshazaa.
Aha.
Na tunaashiria kuzaa sasa.
Na yule mtoto akija, ni kweli anakuwa ni mtoto ambaye ametoka kwa Mungu, yani ni mtoto halali, ama kunakuwa na utaalamu wa shetani umefanyika hapa?
Yaani yule mtoto anapokuja, kwanza anapozaliwa, tumalizane kwanza hapa. Anapozaliwa, wakati anakuja sasa, ndio wewe umesemea hapo ili msikilizaji aelewe. Wakati analetwa sasa kwa muumba wake, kwa Mungu ambaye amehusika kumuumba, anakuja na ng'ombe, anakuja na, kwa wakati huo ng'ombe walikuwa wengi, kuanzia ng'ombe 10, ng'ombe kama ni masikini ambaye na hata kama ni masikini tulikuwa tunalazimisha izifike 10.
Natafute
Wajomba zake wamchangie, kwao mme, kwao baba yake wachange zifike 10, na awe na ng'ombe wa kuchinja kufanya sherehe. Na sherehe hiyo nitakuja kuelezea kidogo, na mbuzi wa kufikia ambaye ni wa kiume beberu, ikiwezekana au beberu au aliohasiwa, atumike kwa wazee wakati wanajikusanya kabla sherehe yenyewe haijafika, achinjwe, watu wanakula, wanaandaa mazingira. Na huo muda tayari tulishavundika ile pombe tuliyokuwa ambayo nikisha leta ile ng'ombe ya shukrani tunaenda kuinywa kule kilabuni. Ile pombe imeishatengenezwa, watu sasa siku ya tukio lenyewe wazee sasa wanaojulikana kwamba wana watoto wa kiume na wao wengine pia inawezekana ni watoto wangu ambao nimewazalisha kupitia hiyo eneo, wanasogea sasa, wanakuja na hizo ng'ombe. Sasa siku hiyo tunafanya sherehe na mnyoa na kumnyoa.
mtoto
Hatakiwi kunyolewa kabla hajaletwa. Kwa hiyo kama amezaliwa ni juhudi ya baba yake watengenezwe wapate zile ng'ombe 10 wamlete naye, na wanaweza wakamleta akiwa mchanga, wanaweza wakamleta kanatambaa, wanaweza wakamleta anatembea. Sasa ni wao wenyewe watakavyotunza hizo nywele, lakini zisinyolewe. Hilo ndio agano. Wamlete sasa, wanapomleta yule mtoto na mnyoa, sasa ndio anakuwa huru, anaweza kanyolewa na mtu yote. Sasa tunarudi kwenye eneo lako mtumishi, kwamba anakuwa ni mtoto kutoka kwa Mungu, aidha ni mtoto wa kipepo. Pale yule mtu wakati mwingine, yani kiujumla hakuna Mungu anayehusika pale, ni mtoto wa kipepo. Maana kwa nini awe ni mtoto wa kipepo? Sidhani Mungu anaweza kumkubalia shetani kubadilisha kiumbe kilichoko wapi? Humo ndani. Alafu pili, huyu mtoto hakutungwa na baba yake. Hii mimba imetungwa na mimi kwa njia ya mizimu. Yaani ni mizimu ndio imeweka nini? Imeweka ujauzito mule kupitia mimi. Maana mimi alipomeza kile kiporo, ile dawa, tayari mimi huku pakafanya nini? Pakanyenyuka. Ishara kwamba tayari nimeshahusiana naye yani kama nimeshahusiana na mwanaume na mimba imetu.
njia ya agano
Yani mimba imeingia katika ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo yule mtu anaenda tayari ana nini?
anaoja.
Ana ujauzito, na mama yake tayari anasikia tumboni kuna hii hali ya tofauti ambayo kama ni kuhisi kichefuchefu. Kuanzia siku hiyo anaanza kuhisi. Kwa yule mtoto ni wa kipepo. Yule mtoto ni wa nini? Ni wa kipepo.
Aise. Yaani mtazamaji na msikilizaji ambao unaendelea kufuatilia, nikukumbushe tu kwamba tuko na mtumishi wa Mungu na anatoa ushuhuda wake. Ni mchungaji kwa sasa. Usiona anaelezea masuala ya kipepo, ushirikina, ukazani ni mganga. Hapana, wala usimtafute kwa nia hiyo. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu na tunajaribu kupitia ushuhuda wake, yale ambayo ameyapitia kabla ya kumpokea Kristo. Tutaenda huko ilikuwaje mpaka akampokea Kristo. Endelea kufuatilia. Lakini pia hapa ambacho nimekigundua mtumishi wa Mungu katika mafanikio haya kwa upande wa shetani, kuna swala la kanuni, lakini pia nimeona kuna swala la imani na pia kuna swala la sadaka.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Natamani hivyo uvizungumzie, lakini zaidi hapa kwenye hili swala la sadaka, kabla hatujaenda mbele zaidi.
Kuna yani sadaka hii ambapo zinaletwa vinono, zabihu kubwa kubwa, na mpaka sasa ambapo umeokoka, unaweza ukavihusinisha vipi hapo na huyu ambaye sasa hivi ni Mkristo anafuatilia umuhimu wa hizi sadaka ukoje?
Ndiyo. Asante sana. Ukweli ni kwamba nataka kwanza nikurudishe mtazamaji kwamba huyu shetani kwa jinsi nilivyookoka sasa, nilivyompokea Kristo, huyu mtu aliiba kutoka kwa Mungu, akavileta akajimilikisha kuwa vitu vyake. Lakini uhalisia hii ni enzi ya Kristo, ni enzi ya Kristo mwenyewe muumbaji, yani ni enzi ya Mungu muumbaji. Akiwa hajatoa sadaka ile dawa haiwezi kufanya kazi. Dawa haiwezi kufanya kazi. Kwa sababu ili ufanye kazi naye mpaka uzungumuzie kwamba angalia amewawezesha wakurugenzi. Yaani anasema kwamba tunasema wakati unamtengenezea na wakati ameileta unasema kwa lugha ya miungu hiyo ya huko upaganini. Enyi miungu, angalia huyu mtu amefanyika mshirika wenu na amewawezesha kazi zenu zitaendelea. Mfano kazi unasema kama wale miungu wa chura, tutanunua mtama, tutaleta. Kuna maeneo mengine hakuna maji, unatuma watu wenye ng'ombe na mikokoteni yao wanakuletea maji. Kuna wakati mwingine tulikuwa tunanunua madruamu, maji yale yanahifadhiwa wapi? Mule. Maana kwenye ile miungu hayahitaji amalize wiki, ni siku tatu, unayatoamo unaweka maji mengine. Ukiyazidisha wale miungu wetu chura sasa waliokuwepo kwa wakati huo, sio sasa mimi, wakati huo wanachubuka. Kwa hiyo inahitajika usafi. Kwa hiyo tunasema sasa, unasema angalia, tumepata maji, tutasafisha mazingira yako yawe masafi. Kwa hiyo Mungu, ebu husika ili akuletee wateja wengine. Kwa hiyo kwenye upande wa sadaka mpaka sasa, ukweli sadaka ina maunganisho, ina muunganiko na Mungu kwenye upande wa Kristo. Unapotoa sadaka yako, hakika haitaweza kupita bure. Sijaenda kwenye swala la Kristo sana kwa sasa hivi kwa sababu tunaenda hapo mbele. Wakati nimeoa mimi mke wangu, mke wangu alibeba ujauzito. Kumbuka nimezaliwa mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya baba. Na kwenye familia ya baba, baba ni mganga. Sasa mimi nimeenda kuzaliwa na nimezaliwa nina dawa nimeshikilia mkononi. Sasa naenda kuwa mlisi wa yale mambo ya baba. Sasa nimekuja kwenye Kristo ingawa sijafika nilivyookoka. Ujue nina vita, nimeacha ile miungu kuitumikia. Sasa ninakuja kumtumikia Yesu. Si kwamba miungu amefurahi, si kwamba baba amefurahi. Anatafuta mbinu ya kutaka kunirudisha wapi? Kule. Na miungu wenyewe pia, licha binadamu, miungu wenyewe. Sasa wakafunga ujauzito wa mtoto wangu wa kwanza ili asizaliwe, ili mimi nikiri miungu.
Urudi sasa.
Nirudi. Na wanapotaka nikiri miungu ni kwamba nimpe agano akiwa tumboni kwamba ndiye atakuwa mlisi baada yangu. Sasa mtoto wangu inafika miezi 9 hajazaliwa, anataka kwenda mwezi wa 11 na yeye aelekee kule, mimi ni miaka 2. Sasa ninasikia sauti zinavutana, nasikia sauti inaniambia, ndio maana nika Ernest ni jina la babu yangu kizaa bibi. Yani ni jina la baba la mama yangu, yani ni jina la baba yake kizaa mama yangu mimi Ernest, jina ambalo niliitwa ndio hata nilisajilia kwenye mambo ya NIDA. Kwa hiyo sasa ninasikia sauti kwamba Ernest kwa jina hilo hilo la asili, lakini sasa tayari nikabadilisha nikaitwa Eli badala ya Ernest nikaitwa Eli. Sasa nasikia Ernest, nisikilize mimi ndipo mke wako azae. Hii ni sauti sasa ya kimalaika huku. Na tayari mtu amesimama ana kama kiboko fulani. Ananiambia nasikia kwenye sauti, lakini pia naona katika ulimwengu wa roho, ila sio mchana sasa, ni wakati wa usiku. Ndipo mke wako atazaa, lakini naomba Nenda tulikuwa tumelima shamba la pamba la kanisa. Nenda ukapalilie kwenye shamba la kanisa. Na baada ya kupalilia hilo shamba la kanisa, mambo yatafanyika. Mtoto mke wako atazaa. Kwa kuwa nimeona na niko kanisani, hapo sijawa mchungaji sasa, ni mshiriki sasa kawaida, ni mwinjilisti kawaida. Na kweli shamba la kanisa tulikuwa tumepalilia mara ya kwanza pambo wote tulikuwa tunapalilia mpaka mara 3, mara 4, mara 7 ili uvunie pazuri isiwe na uchafu. Hiyo ilikuwa ni mara ya tatu sasa mimi naenda kupalilia mara ya 4. Nikaenda nikapalilia, ilikuwa ni hekari moja. Nikapalilia kama nusu heka. Ile sijamaliza kupalilia nusu heka, naelekea sasa kwenda kwenye robo huko. Tayari mke wangu anaenda kliniki, anaambiwa leo hupaswi kutoka hapo, utajifungua. Lakini anaenda kliniki, alishazuia asiende pale kliniki, ameambiwa aende kwenye hospitali kubwa kwa sababu mimba ile, ujauzito ule una hali ambayo sio ya kawaida, wao hawawezi pale kijijini. Sasa lakini tayari mimi nimeambiwa nijitoe zabihu sadaka kwenda kupalilia shamba la kanisa, na nikimaliza lile shamba mke wangu atafanya nini?
Kupalilia shamba.
Atajifungua. Lakini tayari sijamaliza, kitu kinaanza kufanyika wapi? Kwenye huku mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo nataka kuzungumza nini? Kwamba sadaka ina maunganiko sana ukiitoa kwa imani. Na kwenye mizimu ukitoa kwa imani, kwa utii wa mizimu, sadaka inaleta kitu kwa mizimu, ingawa sio cha kizuri. Sasa shida ambayo ilinileta, ndio uliniuliza hilo swali kwamba yule mtoto anakuwa ni wa kimungu au ni wa kimizimu. Sasa pale yule kwa upande wa binadamu sikuona amekufa mtoto haraka, sikuona kuna kitu kilitokea, aliendelea kama mwanadamu kawaida. Sasa Mungu nafikiri anahusika sasa katika ukua, lakini kinachopandwa pale inapandwa mbegu ya kipepo. Sasa sijui katika uumbaji Mungu naye anaangalia uhitaji wa yule mtu, anabadilisha yale maagano, sijui. Lakini mwisho wa siku katika wale watoto waliopandwa kwa kupitia ule mtazamo, lazima waje kuingia kwenye maagano ya uganga.
Mtoto wa dawa hapa.
Watoto wa dawa ikiwa hawatakombolewa, ikiwa hawatafanya nini? Hawatakombolewa. Kwa hiyo kwenye eneo la sadaka, sijui kama umenielewa.
Mimi nimekuelewa na nadhani uko mbele utalifafanua zaidi, maana mimi kuna kitu nimekipata hapo nikasema kumbe sadaka sio kitu cha kuchukulia masihala.
Ndio.
Ukiambiwa kutoa sadaka ukaona kama labda unamfaidisha mchungaji, ataenda kula tu pesa yako, kwa nini nisifanyie kazi zangu, kwa nini, kwa nini, kwa nini zinakuwa nyingi? Kumbe hata kama una mahitaji ukatoa sadaka kwa kumaanisha, ujue inakuwa imefanya kuna connection ambayo inafanyika kati yako na Mungu mwenyewe, kwa sababu kule kwenye mizimu wanafanya hivyo hivyo, na kule pia wanatoa sadaka iliyonona, sio ndogo. Na mtumishi wa Mungu anasema hapa, haijalishi wewe ni maskini, haijalishi hauna pesa, utatafuta mpaka upeleke kwa mganga. Sasa huku kwa nini tunashindwa? Inabidi uchunge hapo na uliangalie, ulitafakari swala hili, utakombolewa.
Amen.
Tuendelee mtumishi wa Mungu, na wakati tunaendelea hapo, kabla hujaendelea zaidi, nataka pia nikuulize hili swali.
Ndio. Ndio.
Wale watu ambao walikuwa wanakuja kwa mganga wa kienyeji kipindi hicho, wanakuja kwako na kwa baba pale, unasema walikuwa wanakuja, mnapewa taarifa kwamba atakuja mtu fulani, atatoka wapi, wanakuja hivi na inakuwa hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale watu inakuwaje sasa wanakuja? Yaani mnafahamu vipi kwamba atakuja huyu, atakuja huyu? Yaani na wanapataje ule msukumo kwamba uende pale? Yaani nataka kufahamu hapo, kwa nini waje watu pale?
Aha. Sawa. Sasa iko hivi, chanzo cha kufika pale, ikiwa huyu mhusika ameliweka jambo akilini kwenye moyo wake, haya masuala sasa ya kitaalamu sana, niseme akilini mwake na moyoni mwake kwamba naamini kwamba nikienda kwa mganga fulani, kwanza nakuwa na taarifa kwamba kuna mganga sehemu fulani, kama hapa ni Mongoro, Masankuroni, Kahama mjini. Hapa tunajua kwamba mimi sasa ni mtumishi wa Mungu, ni upande wetu sasa. Akasikia kwamba kuna mtumishi wa Mungu pale Kahama, Mongoro, Masankuroni. Ukifika pale anafanya maombi kwa imani na unafunguliwa. Na wakaamini hivyo moyoni mwake.
Sasa upande wa pili sasa, akiamini hivyo kwamba kuna mganga yuko pale Mongoro ambaye anafanya hivi na hivi moyoni mwake na akilini mwake, akianza kuazimu sasa safari kuondoka kuja huku, mizimu yake na mizimu yangu inapeana taarifa.
Taarifa.
Sasa mizimu yake inaleta inakuja inaniletea mambo yake yote ambayo yeye anakuja, kwamba huyu mtu anayekuja kwako, kwanza sisi ni pepo, yeye anamiliki mapepo gani? Unaona hiyo ishara? Wamesikia navyo waibisha. Kwa jina la Yesu hawezi.
Washindwe.
Kwa jina la Yesu hawezi. Kwa sababu yani mizimu inasikia. Hata unapoanza kuomba wanaelewa. Wanaelewa kabisa.
Kwa kunakuwa na muunganiko pia, yani mawasiliano.
Kuna mawasiliano. Mawasiliano yapo. Kwa hiyo mizimu ile inapoona huyu mtu ameamuka kuazimia kwenda kwa yule mganga, tayari mizimu ya yule mtu inaleta taarifa kwangu. Mizimu yangu inakaa kikao, mimi nashirikishwa, maana pale huwa nasikia sauti kwamba kuna 1 2 3, najua kumbe kuna mtu anakuja anaitwa hivi. Kwanza inasema sisi ni akina nani. Elewa kwamba hakuna mwanadamu ambaye hana mizimu, awe mzungu awe Mwafrika, ana mizimu. Yani kuna asili ambayo kwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Sasa hili ni swala la liko rohoni, liko rohoni, lakini pia kielimu pia lipo kisayansi. Ndani ya moyo wa mwanadamu kuna maeneo makuu mawili. Kuna eneo la kwanza ni eneo la anasa ambalo lina wigo mkubwa ndani ya moyo wake. Maana yake anasa ni mambo kama hivi ya uganga, kupenda mambo ya ulevi, mambo ya kiuharamia. Hilo ni eneo ambalo lina wigo mkubwa sana ndani ya moyo wa mwanadamu. Lakini kwenye eneo la pili kuna eneo la nafsi ya umilele, yani uungu wenyewe, uungu katika Mungu muumbaji. Sasa mwanadamu sasa anakuwa yeye anatakiwa aweke kwenye akili zake anataka eneo lipi, na moyo wake uamini hivyo, na aweke imani katika hilo eneo, litaanza kufanya kazi. Kwa hiyo huku nako akiamini kwamba mimi nikienda pale hivyo vitu vinafanyi, napata taarifa, maana nafasi iliyoko kwenye moyo wangu ni ya kimizimu. Kwa hiyo mizimu inafanya kazi katika moyo wangu na fikira zangu na katika ulimwengu wake pia. Na huyu akiwa kama ameweka kwenye ulimwengu wa Kristo, na yeye mambo yake yanakuwa ni katika eneo hilo.
Hapo ndo nilikuwa nataka kusema, kukuuliza hapo kwamba kumbe inawezekana pia hata katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu huku sasa kwamba inawezekana mtumishi wa Mungu ukawa unapata taarifa kama hizo kwa ajili ya kuwahudumia watu na matatizo yao, na Mungu bado anafanya hivyo mpaka sasa.
Ni kweli. Ni kweli mpaka sasa, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba wakati mwingine mwanzoni nilikuwa naonyeshwa dawa ya kufanyia huyo mtu, lakini baada ya kumwamini Kristo, wakati mwingine napewa taarifa ya kanisa kabla sijafika kwamba kanisani kuna mtu anaumwa 1 2 3. Aidha, kama sijapewa taarifa wakati huo kabla ya ibada, ninaweza nikawepo ibadani na hudumu, nikasikia tumbo linaniuma tayari, kwa kuwa naumwa tumbo na sauti ndani nasikia kwamba katikati ya watu ulionao hapa wanaumwa tumbo, itisha mtu aje umuombee kwa ajili ya hilo apone. Na inasema jamani, kuna mtu yuko hapa anaumwa tumbo, atasema ni kweli. Tayari ile taarifa nimeshaipata mimi. Na ikiwa kuna mtu ana mwili mzima ana matatizo, nikiwa hapo kanisani au niko nyumbani, nitafika nyumbani, nitafika kanisani siku za ibada. Pengine inaweza ikatokea sio siku za ibada hazijafika, lakini kuna mtu ndani ya huduma yangu anaumwa, nitasikia mwili mzima una maumivu na una machungu, au kama kuna sindano nitaanza kupiga nitasikia msukumo wa kuanza kuomba juu ya kanisa lote. Siku ya ibada kuna mtu atatoa ushuhuda anasema, mimi kuanzia siku fulani nilikuwa naumwa mwili mzima nasikia kama sindano, ila baada ya masaa fulani ninakumbuka tayari, aha, kumbe huyu ndiye aliyokuwa anaumwa. Kwa hiyo huo kuna taarifa hiyo.
Oho.
Mfano jana Nimetoka kwenye mkutano nikasikia naumwa, yani kama kwenye tumbo panakata. Leo asubuhi baba mmoja akanipigia simu, ananijua ni mtumishi, akasema mtoto wangu wa miaka 18 anaumwa na nimeambiwa aende kufanyiwa operation. Ninaomba unisaidie kuomba. Tunaenda hospitalini lakini sijui, ila tumbo lake linauma. Yani nilipomleta kuna nesi yuko pale akasema huyu kuna tatizo kwenye tumbo lake, inahitajika apate kipimo kinachoonyesha vizuri kwamba ni tatizo gani, lakini lazima atafanywa operation. Kwa akaniambia hebu omba angalau operation hata kama inafanyika isiyo ya kuweza kuleta umauti. Kwa nikaelewa kumbe chanzo cha jana mimi kuumwa kuna mtu ambaye alikuwa anaumwa.
Okay.
Kwa hiyo nimezungumza hapo awali kwamba kitu shetani anachokifanya anaweka umiliki kwenye watu wa Mungu iwe sehemu yake. Maana watu ni wa Mungu, sio wa shetani. Ila kwa kuwa hajaamini huyu mtu, inabidi atumikie huko, maana ndiko ndani ya moyo wake pamejengeka huko.
Okay. Tumepata ufafanuzi mzuri kabisa hapo.
Ndio.
Tunaweza tukaendelea sasa na
Sasa tunarudi kwenye eneo kwamba tulikuwa kwenye eneo la dhabihu, kwamba kuna mawasiliano gani. Nikasema kwa kweli upande wa sadaka ina nguvu. Sasa nilifanya hivyo vitu, nikawa namhudumia huyo hao wagonjwa kwa staili hiyo katika kile chumba cha, tulikuwa kwenye eneo la miungu sasa, ambalo lilikuwa linatuonyesha namna mtu awe kumtibu kule, na nikaja nikamwambia kwamba sasa nilikuwa naendelea kulisi hali ya baba ili iwe sehemu yangu kwa utaratibu. Wakati mwingine baba anaambiwa, wakati mwingine mimi ndio naambi. Nilipitia hayo maisha. Nilisaidia wenye mifugo kwa staili hiyo kwa kupitia mizimu, na wenye familia, wenye biashara kama nilivyosema. Lakini baada ya miaka mitatu mambo yanaharibika tena, wanarudi.
wanarudi.
Nilipofikisha miaka sasa takriban kama kwenye 18, 19, ingawa sikumbuki, mimi nimezaliwa 1982. Kwa nilipofikisha umri huo niliingia kwenye eneo, sisi ni Wakurya huwa tunafanya ile jando. Nikafanyua jando, nikamaliza, nikapona, nikaanza kuishi maisha ya jamii yangu ya Kikuria, yani ya Kimulani. Sasa nilipoishi maisha hayo nilijiunga na ile lika tunaita Esaiga, ile lika tuliyotairiwa nayo. Ile lika asili ya Mkuria, ikiwa haujaiba, yani hujafanya ujambazi, wewe unahesabika ni mwanamke na utakufa masikini. Lakini nikurudishe kule kwenye uganga bado. Zile sadaka za uganga zilikuwa hazifanyi chochote tofauti na kuliwa.
Kwamba hebu tuweke vizuri.
Zile sadaka za kiganga hazikuwa na faida katika maisha yangu.
Aha, yani pamoja na kupata ng'ombe 10 wanaleta pesa, hazileti maendeleo yoyote.
Vitu ng'ombe 10 mara nini hazina maendeleo tofauti na ambavyo tulikuwa tukilima. Maendeleo yetu kifamilia yalikuwa yanatokana na kilimo. Tulikuwa tunachukua labda zile ng'ombe tukauza, tukampa mtu au tukachinja, tukatumia kualika watu majirani kutufanyia msaada wa kilimo, tukalima, baadaye tukaweka labda vibarua vikapalilia au umoja wa kupalilia mpaka kuvuna.